Hoja ambayo Abdulrazak alianza nayo hapo ni kuhusiana na kuumia kwa Kibu na mwalimu kufanya mabadiliko ambayo yalikuwa sio ya, I mean, yalikuwa ni ya lazima, sio ambayo ilikuwa kwenye mipango yake kwamba mchezaji atoke benchini aingie afanye mabadiliko.
Ya lazima.
Hilo ndio ambalo Abdulrazak na mwalimu amelilalamikia na ndio ambalo alianza nalo Abdulrazak. Jeff Lea, ulikuwa kuna kitu ulikuwa unataka kuchangia hapo?
Yeah, mimi kwa kujibu kiwepesi kabisa, kwani Kibu ndo mchezaji pekee bora Simba hana replacement?
Ehe. Swali hilo.
Yaani kile anachokileta Kibu kwamba hakuna mtu mwingine anakileta, mimi sidhani kama
Ni swali la kujiuliza.
Kama nimemuelewa mwalimu kwenye swali lako.
yani kama kweli Robertinho, maanake mimi hiyo interview sijaisikia. Kama kweli kasema hivyo kwamba moja kati ya sababu ya Simba kufungwa ni kutoka kwa Kibu, then he's not serious as a coach.
Mimi nimeona sio sawa.
He's not serious as a coach.
Nimeona hiyo interview. Hata mimi ndio maana sikutaka hata kuzungumzia.
Yani I can boldly say na mimi sikuwahi kuunga mkono.
You have a lot of players na nani.
Naomba mwelewe. Mwalimu anasema Kibu kachezewa foul.
Sawa.
Manake mwamuzi kawaonea wao. Ndio swali langu liko kwenye msingi hapo.
Kuchezewa foul Razak katika mpira, kama issue ni kuchezewa foul, mchezaji anaweza akaumia mwenyewe, anaweza akapull hamstring mwenyewe.
Alafu faul kwenye mchezo, yes.
Lakini Majidi, kwenye swali lako hata kama kocha amezungumza hivyo, wewe uko sahihi.
Ni mazingira ya mchezo, so what? Kibu kaumia, so what?
Lakini mara baada ya Kibu kutoka, sawa, nini kiliendelea kwa Simba?
Ndio.
Yani
Si ndio Simba iliyopotea kabisa.
Ndio maana Jeff anauliza.
Basi yuko sahihi.
si ndio nasemaje?
Ndio maana Jeff anauliza.
Yani unajua timu ya mpira wa miguu una wachezaji 30 kwa sababu tunajua kwamba it's a physical contact sport.
Yes,
Sawa. Mchezaji sio lazima achezewe rafu. Kwa hiyo hiyo issue ya kumlaumu refa tuiondoe. Anaweza akapull hamstring mwenyewe tu. Sawa, akaumia. You have to counter that. Si una wachezaji wengine benchi? Hilo moja. Lakini pili, ukiniuliza mimi kwa nini mchezo wa jana ulikuwa mwepesi sana kwa Yanga, moja kati ya majibu ya kiufundi ya msingi kabisa ni kwamba Simba walikuja na very familiar lineup ambayo Yanga walikuwa wanajua jinsi ya kusolve matatizo yote ambayo wachezaji wa Simba wanayasolve. Sawa, kwa sababu ukiangalia hii lineup imeanza nadhani mechi karibu ya 5 mfululizo. Sawa, na ni lineup ambayo ina mtu kama Chama, ina mtu kama Saido. Hawa ni watu ambao watu wa Yanga they know everything about them. Sawa, hakuna kipi ambacho kwenye dabi kwenye dabi ya mwisho ambayo Simba alishinda kwenye ligi, they didn't win because of Chama.
Wamewazoea.
Sawa, performance ya Chama kwenye dabi 3-4 za mwisho, I do not think tunaweza tukaiita superb. Sawa, kwa hiyo kwa nini kocha jana asingeamua kuwapa Yanga tatizo ambalo lingekuwa kubwa kwao kwa kuwa present na lineup tu ambayo labda haiko familiar sana kwao? Sawa.
Sasa unajaribu kujiuliza hapo, haya mfano ndo Kibu angebaki kwa mfano tu yani.
Hilo moja. Umeelewa?
Angebaki ndani ina maana Yanga wasinge yani wasingefungwa
Ni tano ndio zisingefika.
Kwa sababu Simba wamefungwa bao la kwanza, Kibu yuko uwanjani. Na bao la kwanza walifungwa staili hiyo hiyo, bao la pili, bao la tatu, bao la nne, na hata ile penalty ilitokana na mazingira hayo hayo. So inamaanisha kwamba hata Kibu angecheza dakika zote 90, outcome ingekuwa ile ile.
kabisa.
Kwa sababu Kibu asingesaidia kutatua tatizo la chemistry baina ya Henock Inonga na Che Malone. Kibu asingesaidia uzito wa midfielders wawili, kwa sababu tuliongea hapa Ijumaa, unakumbuka Ijumaa wakati tunamuongelea Kanouté na kupata kadi, tukazungumza kwamba Kanouté no, kwa alivyo ni mzito, so hawezi kupishana na wachezaji wepesi kina Nzengeli wale kina nani, it's impossible.
Tatizo la fullbacks.
Kwa hiyo probably jana angeanzishwa labda mtu ambaye ana energy, ana wepesi wa counter, kwa sababu it was so easy kwa Yanga, umeelewa? And hakuna kitu ambacho Kibu angefanya kutatua hilo tatizo. Shida ya mafullbacks, kukosa ile aggressive defending kati ya Kapombe na Shabalala.
Sometimes you prefer kuchezesha wachezaji ambao ni fresh legs. For instance, hao wametajwa mtu kama Israel can play. Unajua upande huo. Nadhani toka ondoke pia nani fullback wa kushoto Gadiel Michael, huku pia upande wa kushoto umekuwa hakuna mpinzani. Usimeelewa vizuri. Sasa I think wachezaji wengi wamekuwa na hawa wanaocheza kila siku wamekuwa na hii kitu kinaitwa ni nini, sema tired legs, sijui nizungumzie Kiswahili kizuri. Wachezaji ambao miguu
Kuna tired legs alafu kuna mental fatigue pia.
Yeah, zote zinaenda kwa Sasa hivi tatu
Alafu kuna umri maghrib.
Hapo unataka
zimeweka
Lugha tatu
usisitize.
umeweka tatu.
zimeongelewa hapa.
So nadhani kwenye mazingira haya inawezekana haya yote mliosema yote yanachangia. Lakini awali kabisa huko nyuma, kama kwa mujibu wa swali lako, nilizungumzia kuhusiana na issue ya technical area. Technical area ina maana inaongozwa na Robertinho.
Kuna baadhi ya vitu ni lazima uread kila siku. Unapofanya game reading kila siku ujue huyu mchezaji wangu mimi nahitaji, kwa sababu ndio kazi ya mwalimu kupandisha kiwango cha mchezaji. You have players. Experience niliyokuwa nayo ni makocha wengi wa kizungu wanaokuja nchi hii wakipata wachezaji 16 mpaka 18, wengine huwa hawaangalii hiyo, yani aminini hivyo, kwa sababu mimi nime experience, nimekaa nao hawa makocha katika hizi club. Unakaa naye akikaa na wachezaji 10 mpaka unamuuliza hao vipi, anabaki na 16, 18, imemalizika, hawezi kuendelea kutumia tena mchezaji mwingine yoyote. Sasa hii ni tatizo kubwa sana. Sasa kiukweli kilio kimekuwa ni kikubwa sana kuhusiana na technical area, technical area Simba, technical area Simba. MC Paul, kama mnakumbuka maelezo yake, mlimuuliza quality za hizi timu mbili vipi? Of course ziko sawa. Why hawa wanafanya hawa wafanyi? Mimi jana nitumie neno moja utaniwia radhi, nikasema hawa wengine mabitozi wanaonekana au wengine watu wa kazi wanafanya kazi.
Wachezaji wa Yanga wanajituma, wachezaji wa Simba hawajitumi.
Wachezaji Hawajitumi. Ndio ambacho nilichokuwa nimezungumza. Quality iko, ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba unasema yes, lakini kitu kinachotakiwa kufanyika ni pale uwanjani. So kwa swali lako
Na kwa hiko kiungo ulichokuwa unakisema hapo kuhusiana na wachezaji wa Yanga kujituma na wachezaji wa Simba hawajitumi. Jana wakati benchini Onana alikuwa anapasha. Kuna mtu akaibuka pale akasema sasa huyu naye anaingia kufanya nini?
Umenielewa?
Yaani tayari ameshashusha ile thamani yake ambayo amekuja kuifanya Tanzania.
Tayari. Sasa tayari. Yes. Kwa ukiangalia katika mazingira hayo, hiki ndicho kitaendelea kuitafuna Simba.
Sasa mbona mimi napata tabu kidogo kwa sababu kiungo mkongwe.
Maneno yangu maneno
Sorry Razak, sorry kidogo. Tunu alichoongea, mimi nilikuwa na debate na mtu siku chache zilizopita kuhusu Onana. Nikawa nasemaje? Onana sio mchezaji mbaya. Huyo mtu aka raise hoja kwamba ligi ya Rwanda huko alikokuwa top scorer ni nyepesi, lakini Onana amecheza national team ya Cameroon na huwezi kuitwa national team ya Cameroon kama wewe hujaonyesha kitu. Lakini for a player ambaye amekuwa top scorer, alikuwa the most important player kwenye timu yake, anakuja hapa unampa dakika 7, unamuingiza dakika 6. Ni kitu kile kile ambacho kiliwahi kutokea kwa Nelson Okwa. He was the most important player Rivers United. Akaja hapa Simba akapewa jumla ya dakika 19 tu za kuonyesha uwezo wake, basi he was gone. Na sio kweli kwamba ni mchezaji mbaya kiasi hicho. Umeelewa? Na ndio kitu hichi hichi Tunu amezungumza kwamba unashusha thamani yake, kwamba huyu ni mchezaji ambaye, na ndio maana anaingia zile dakika anafanya fanya tu madoido, kwa sababu yeye mwenyewe hajisikii kama anathaminiwa kwenye timu. Why did you sign him? Haiwezekani akawa mchezaji mbaya kiasi hicho. Hilo jambo mimi nalikataa.
You get the picture kuhusiana na hiyo issue sasa ya hawa makocha jinsi ambavyo wanakuja. So nenda mbele rudi nyuma. The winner of everything itabaki katika mikono ya nani? Ya mwalimu.
Kuelekea mchezo huu tulizungumza mengi sana hapa hapa, tulizungumza swala la underdog, tukazungumza, tulizungumza quality za timu hizi, tukajaribu mchezaji mmoja mmoja.
Yes. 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 Naam.
Alikuwa hapa mkuu wa idara ya habari ya Simba akasema wao ni bora zaidi kuliko Yanga. Matokeo ya jana sawa, matokeo ya jana
Lakini hakuwaita Yanga underdog.
Aliyeyoita hivyo ni Wilson Oruma.
naam,
Ndio yote ameyajumuisha hapo.
Matokeo ya jana yanapeleka moja kwa moja sasa wale walikuwa wanasema kwamba Simba ni underdog, wale walikuwa wanasema kwamba Yanga ni bora, tunasimama wapi?
No. No. Unajua neno underdog ni neno la Kiingereza ambalo lina tafsiri yake kwa mujibu wa lugha. Kabla hatujaliingiza kwenye muktadha wetu, hilo ni jambo ambalo tunapaswa kulifahamu. Sawa? Tafsiri ya msingi kabisa ya neno underdog ni mtu, na underdog hii ni tafsiri ambayo imeanzia kwenye michezo, kwamba kwenye mazingira ambayo kuna mtu mmoja ambaye ni mdhaifu significantly kuliko mwenzie, huo ni underdog.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, do you think, manake juzi hapa Bayern Munich amefungwa na timu ya ligi daraja la tatu.
Na akatolewa.
Who was the underdog kwenye ile mechi? Bayern Munich na timu ya ligi daraja la tatu. Obviously timu ya ligi daraja la tatu.
Of course ni hiyo ligi ya daraja la tatu.
Ikitokea leo hii Bayern Munich anacheza na PSG. PSG ni timu ambayo haijawahi kutoa ubingwa wa Ulaya. Imeanzishwa mwaka 70 hapa. Bayern Munich ni moja kati ya iconic clubs za UEFA. Nani underdog hapo?
PSG.
No, hakuna underdog. Yani kuna slight favorite ambaye ni Bayern Munich kulingana na fomu iliyoko hapo. Lakini you can't
Ambayo inamfanya PSG awe mnyonge.
PSG hana unyonge huo kwa Bayern kwa sababu naye ni timu kubwa.
Ukishaweka neno huo tayari kuna unyonge ndani yake.
Umeelewa? No, ndo nasemaje?
Kamanda.
Jeff, unachojaribu kukifanya hapo ni kuelezea tu underdog kwa vile ambavyo hali halisi ilivyo, lakini ukija sasa kibongo bongo kwenye hili ambalo hata Weruma lilisema,
Muktadha. Hoja yangu ya msingi ni hoja yangu ya msingi kwa sababu
Kuna
Mnagombana hapo.
ina maana yuko sahihi.
mnyonge na mbabe.
No, hawezi kuwa sahihi kwa sababu hawezi kuwa sahihi kwa sababu Tunu, na ndio maana nikaanza kwa kusema kwamba underdog ni neno la Kiingereza.
Aliingia kama underdog na kweli kapewa 5, mtu kaenda kulala. Ndio maana nasema umetutafsiria sawa, lakini tukienda kwenye hali ya kawaida
Umeelewa? Kabla ya mchezo ndio hiyo hiyo hali ya kawaida ambayo nataka tuone
Basi tuende na neno mnyonge.
hiyo hiyo hali ya kawaida. Kwani ambaye timu ambayo ilikuwa haijapoteza kabla ya mchezo ilikuwa nani?
Ni sawa.
Simba.
Simba.
Na nani alikuwa amepoteza kati ya timu hizo mbili?
Si Yanga.
Yanga.
Sasa haiwezekani. Yani hizi ni timu mbili kubwa ambazo zimekutana, kunaweza kukawa na slight favorite kwa mazingira yaliyoko wakati huo.
Jeff bana, umenipreempt maneno yangu toka nyuma huko. Nilikuwa nalikataa hili neno kwamba si huyu ni underdog, no. Wanasema slight. Nani favorite? Anakupa mfano ukiangalia katika
Na hata hiyo slight favorite. How do you make Yanga slight favorite wakati wao waliingia kwenye hii mechi wakiwa na rekodi ya kufungwa na Simba kwenye ligi ameingia na rekodi ya 100%?
ya kufungwa? Yes.
Alafu mind you kulikuwa kuna dabi mbili zimepita, sio mbili, tatu ambazo Simba hajapoteza. Draw kwenye msimu uliopita na ushindi na draw kwenye ngao.
Ushindi kwenye ngao.
3 derbies. So yani ukimuita Simba underdog maana yake itakuwa
Yani ina maana hawakuwa wamepoteza. Kwa ukiuliza swali, yes.
Unamkosea?
no, utakuwa tu uelewi Kiingereza tu kwa sababu ni neno la Kiingereza na ni kawaida, kwa sababu wewe ni
Basi acha watu wasielewe Kiingereza.
Sawa, sawa. Basi malizia
kawaida, it's quite ni jambo la
Wabaki na hilo.
baada ya mchezo ambao tumeuona jana na Simba akipoteza goli 5-1.
kawaida. Yes. Yes.
Kiwango kwa timu zote mbili, Yanga wako juu.
Razak, msimu uliopita Liverpool imeifunga Man United bao 7. Sawa.
Jeff mbona nikwepa?
Ndio nakujibu sasa, unataka unaniuliza afu unanipangia jinsi ya kukujibu chief.
Tulia basi kwanza. Tulia, tulia.
Twende.
Yaani unaninunulia shati afu unaniambia bwana
No, na mifano tena.
Sasa Jeff,
Jeff anapenda
nataka uvae
Sawa,
mifano.
Christmas.
twende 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 twende.
sasa Jeff, hapo nahamia upande wa Razak.
Twende.
Liverpool kamfunga United bao 7. Man United alimaliza juu ya Liverpool.
Ya Liverpool.
So on a day unaweza ukawa bora na mtu akawa mdhaifu, lakini huu msimu unaweza ukaisha Simba bingwa, Yanga sio bingwa. So would you say kwamba Yanga ni bora? On their day yes, walikuwa bora. Na ndio kitu ambacho tulikiona jana. Yanga alikuwa bora jana. Au ulikuwa
Unaona?
Eti
Ngoja.
unataka tuseme nini kingine?
kiungo.
Umeelewa hiyo? Look.
On their day yes.
Yes, on umeona eh?
On their day yes, walikuwa bora jana.
Kwa sababu hapo nyuma pia Young Africans kwa mfano wametupa mchezo Mbeya, unasema vipi? Hawa walikuwa bora. On their day.
Yes.
Of course.
Hawakuwa bora.
So je, Ihefu ana quality kuliko Yanga?
Yes, hiyo mechi na Ihefu.
On that day Ihefu walikuwa
Umeona?
MC wataturudisha kwenye mjadala wa ahali yao.
bora kuliko Yanga.
Yaani wewe kila siku sare tu sare tu eti.
Hatuna
Hatuwezi kurudi huko.
No, na ule mjadala haukuwa mbaya kwa sababu
Huko hatuwezi rudi.
No, hatutaki kurudi huko Jeff. Huko tumesha tu.
mwisho wa siku hatuko hapa, sio lazima tukubaliane, sio lazima
No, mimi nimesema tu.
Mwambie,
tukubaliane, lakini
Mimi nimesema tu.
naomba tusaidie. Mwambie bwana Simba hivi.
tutawapa wasikilizaji wetu options, wao wataamua.
Mwambie bwana Simba hivi. Young Africans was better side.
Of course.
Yes.
Kwenye game
Yes.
Yeah.
was better side, yani far by far by far. Halafu mwambie rudi kwenye ile clip, nitakutumia clip moja ya Simba ambayo inaonyesha magoli yote ya Simba. Magoli yote Simba imetupa mpira kwenye midfield. Yote midfielders wake ndio wametupa mpira.
Kwenye midfield na final third.
Yote mipira, yani midfielders wote.
Kwani timu bora haipotezi? Timu bora pia inapoteza.
Si ndio huo mtego wa Mwalimu Gamondi?
Sasa sasa ukitoka hivyo.
Tunarudi hapo. Kwa jana amekutana bora, lakini bora amemzidi ubora mwenzake zaidi.
Yes. Sasa baada ya kuangalia hiyo clip, Mwalimu Gamondi na no nani Robertinho
Kwa hiyo yeah.
Robertinho.
Robertinho.
lazima arudi kwenye drawing board. Ni ye ana concern na hii kitu.
Kile ambacho walikuwa wanaambiwa ndio kile kile tunarudi mwanzo kusema kwamba kama wewe mapungufu yako ulikuwa uyafanyii kazi ipasavyo, baada ya dabi sasa ndio utakaa chini kuona wapi
Ana concern hata ufanyeje.
Yeah.
Yes.
napaswa kufanya marekebisho.
Tunu, umemaliza vema. Simba.